Ndugu zangu wana Kiwangwa, mimi binafsi nimefurahi sana leo, lakini kilichonifurahisha zaidi ni kumwona Profesa Mkenda. Profesa Mkenda yeye ni kama kaka yetu, kama baba yetu. Sisi ambao ndio vijana tunaokuwa katika siasa tunajifunza mengi sana kutoka kwake. Uthubutu wake wa kuamua kufanya mabadiliko katika elimu imekuwa ni chachu kubwa sana katika kupeleka mbele elimu yetu. Lakini uthubutu huo ndio ambao una kielelezo cha kutosha kuelekea kwenye maendeleo ambayo kila Mtanzania anayataka. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipoamua kumchagua Dr. na Profesa Mkenda kuwa waziri wa elimu, mimi binafsi nataka nikuhakikishie Profesa, nilifurahi sana. Kilichonifurahisha zaidi ni rekodi ambayo umeiacha katika vyuo vikuu. Kila sehemu uliyoshika mabadiliko ya ukweli yalionekana. Wako baadhi ya watu wanaweza wakabeza, lakini kiukweli nia yako itashinda hayo ambayo watu wengine wanafikiri kwamba ndiyo matamanio yao. Na katika maisha haya, ndugu zangu, tunafundishwa kwamba siku zote kwenye maendeleo, weka mipango kwanza, tafakari jinsi ya kufanya, tekeleza mipango hiyo. Kwangu mimi Profesa, nataka nikuhakikishie mbele ya umma huu wana Kiwangwa kwamba najifunza hilo toka kwako, na katika kuhakikisha kwamba unafanikisha hilo, sisi kama wanachalinze tutaendelea kuunga mkono katika yote mazuri unayofanya, lakini pia tutaendelea kutia moyo katika kuhakikisha kwamba unafanikisha yale yote ambayo wewe umeyapanga. Mimi ninaamini tukikusaidia wewe, manake tumemsaidia Mheshimiwa Rais, na Rais Samia Suluhu Hassan alipokuteua wewe, manake anajua kabisa ili ufanikiwe ni lazima uwe na watu nyuma yako, na sisi ni sehemu ya watu hao. Profesa, leo ni siku ya furaha kwetu sisi. Leo ni siku nzuri.